Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri itwayo Taji la Mke Wangu. Mtunzi akiwa ni Bido Makwinya, msimuliaji wako nikiwa ni mimi DirectorOen. Katika sehemu ya 9 tuliishia ambapo Mateso anaendelea kumsimulia Modo, na tuliishia akisema mara baada ya chakula cha mchana, kwa vile mke wangu alikuwa chumbani, nilikwenda chumbani na nilimuomba tuongee sasa kiutu uzima na kwa amani kabisa. Nini ulichoongea? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 10. Niliongea naye mengi, ila kwa vile yote ambayo yalitokea bado sikupata jibu kama ni mimi ndiye niliyekuwa nasababisha yeye afanye vile au sio, kwa kuwa kwa asilimia 95 nilijihakikishia kuwa nilimthamini na kumjali mke wangu kwa kila kitu kama mke na si hawala. Nilimpa kila alichokuwa akihitaji kutokana na uwezo wangu ambao nilikuwa nao, japo sikuwa na pesa nyingi sana, ila mahitaji yake muhimu niliyakamilisha. Sasa kama ni hivyo, tatizo ilikuwa nini? Na je, kama alikimbia ndani na kwenda nje, ni vipi yale ambayo alikuwa akiyatafuta aliweza kuyapata kama ambavyo alidhania? Nikaona nina sababu ya kujua hayo kabla sijaamua kitu gani cha kufanya na nikifuate. Mke wangu, samahani. Hebu ngoja nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Hivi nini hasa ulikosa toka kwangu hata ukaamua kutoka nje ya ndoa yetu na hatimaye yakatokea haya ambayo tunayo leo? Nilimuuliza swali hilo ambalo hakuweza kulijibu zaidi, alianza kulia na kusema kwamba narudisha mambo nyuma. Sikudhani kama ni kweli alikuwa akiumia au aliamua kutumia kilio kama ngao ya kusitisha swali lile. Mke wangu hakuweza kusema chochote, hali ambayo ikanifanya nihisi kuwa hakuwa na sababu nyingine zaidi ya maamuzi yake binafsi, labda ushawishi ambao alikutana nao. Lakini swala la ushawishi sikulipa kipaumbele sana, kwani ni wangapi wanashawishiwa na hawako tayari kufuata yale walioshawishiwa. Wakati wa kutoa maamuzi juu ya yote ulifika, na wahenga wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Nilishusha pumzi ndefu na kupiga alama ya msalaba kifuani mwangu kama njia mojawapo ya kumwomba Mungu anisaidie kwa kila maamuzi yangu, na niliita mke wangu. Hakuitika, bali aligeuza shingo na uso wake akautazamisha kwangu na kuwa tayari kunisikiliza, nami niliendelea. Mimi na wewe tulifunga ndoa ya kanisani, na kila watu waliopata bahati ya kushuhudia ndoa yetu walishuhudia kiapo chetu kuwa mimi na wewe kwa shida na raha. Raha tumefurahia wote, na bila shaka shida bado tutaendelea kuwa wote, wala usijali kwa hilo, na kamwe sitarajii mimi na wewe kuja kuachana. Sijui umenielewa mke wangu. Nashukuru kusikia hivyo mume wangu, nami nakuahidi kuitunza ndoa yetu. Nilimkatisha maneno yake na kumwambia, subiri, bado naendelea. Alitulia kimya huku akikaa vyema kuendelea kunisikiliza. Sasa ni hivi, kwa sasa mimi na wewe hatuwezi kulala kitanda kimoja, na hadi akili yangu itakapokuja kukaa sawa, sidhani kama ni leo ama kesho. Hata kama ungelikuwa ni wewe mke wangu, huenda hadi dakika hii ushanikimbia kwa jinsi ninavyokufahamu wewe. Bila kuzunguka sana, mimi naomba nikuachie hii nyumba uendelee kuishi hapa pamoja na mtoto na huyu msichana wa kazi, huku kila kitu nikiendelea kuwahudumia, ikiwemo chakula, nguo za mtoto, ada ya shule ya mtoto na kila kitu ambacho kinamhusu mtoto. Mimi nitaendelea kuwajibika kama baba. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo sitoweza kuvifanya kwa sasa, ikiwemo kufanya tendo la ndoa na wewe, kulipa kodi ya banda lako la biashara pamoja na kukununulia nguo. Ila kama utakapotokea umuhimu wa kufanya hivyo, basi nitafanya, ila naomba isiwe lazima. Jambo lingine ambalo nilikuwa napenda ni kushauri kwa muda wote huo ambao utakuwa katika hali hiyo, naomba mtoto wetu asijue kama mimi na wewe tuna mtafaruku, wala ndugu zetu hata majirani wasijue haya, maana ndoa ni kiapo na kiapo chetu hakitutaki tufanye hivi. Sio, unanielewa mke wangu? Mie bado sikuelewi jamani, aliongea huku akiamka na kupiga magoti. Hapana mke wangu, yani huna hata haja ya kufanya yote hayo. Kumbuka nafanya hivi ili kuzidi kulinda na kuimarisha penzi letu mke wangu. Na hapa nazidi kukuelewesha na imani mwisho wa siku utanielewa tu, hivyo ningeomba utulie na usikilize kwa makini. Mke wangu, naomba uwe msiri kwa mambo haya yote, na la mwisho ni kwamba na kuomba uwe unahudhuria kliniki kila unapohitajika kufanya hivyo. Kula vizuri na jijengee mazingira ya kuwa na amani kabisa, kama usiruhusu mtu aizike furaha yako. Mke wangu, mimi naondoka, ila nitarudi siku yoyote na nitakupa taarifa, na endapo utaona kimya kidogo kwa muda, usiwe na shaka kabisa, mimi bado nipo na wewe kama mke na mume. Baada ya kumaliza kwa maneno hayo, mke wangu ambaye wakati huo alikuwa akibubujikwa na machozi, na mie sikujali machozi yake, bali niliendelea kufanya mambo ambayo nilitarajia kuyafanya.
Nilinyanyuka na kuelekea kabatini na kutoa bahasha yenye kiasi fulani cha pesa ambazo nilikuwa nikizuia kwa ajili ya kununua kiwanja. Nilimkabidhi mke wangu na kumwambia afanye manunuzi yake kwa muda kadhaa, kisha kama kutakuwa na upungufu wa vitu ambavyo nilimwambia basi tutawasiliana. Hakuzipokea, ila niliziweka juu ya meza na kuchukua begi langu na kutia nguo zangu, kisha nikaliweka chini na kuelekea dukani mara moja. Baada ya kurudi huko nilimuita dada na kumwambia nina safari ya kikazi kwa muda usiopungua miezi mitatu, hivyo naomba abaki kwa amani na mke wangu pamoja na mwanangu. Na kuhusu hilo sikuwa na shaka kwa sababu mara nyingi yeye ndiye aliyekuwa kipaumbele katika malezi ya mtoto. Nilitembea hadi chumbani kwa dada ambako mwanangu alikuwa amelala. Nilimshika na kumkumbatia kisha nikaondoka na kurudi chumbani. Mke wangu alikuwa tayari amekwisha amka pale alipokuwa, na nilimkuta akiwa kitandani amekaa kimya huku macho yake yakiangalia mlangoni. Sikutaka kumwambia nilikuwa ninaelekea wapi, ila nilimwambia pindi nifikapo huko niendako ningemjulisha kwa simu, hivyo asiwe na shaka. Nilipojitosheleza kila kitu muhimu nimekitia ndani ya begi, nilisogea kitandani na kumbusu mke wangu katika paji la uso. Nilibeba begi langu na kutokomea. Nikiwa mlango wa nyuma kuelekea nje, nilisikia mke wangu akiangua kilio kikubwa sana hata kuwashtua majirani pale nje, ila kwa vile waliweza kuniona basi hawakuwa na wasiwasi kutokea kwa jambo zito, hivyo nilishuhudia kila mtu akiendelea na taratibu zake. Nilitembea hadi kituoni na kupanda gari la Gongo la Mboto na nilirudi tena kwa yule kaka ambaye niliishi naye mara baada ya kutoka kwa mwenyeji wangu aliyenitoa Kigoma. Alistaajabu kuniona na mara baada ya kupumzika nilimueleza kila kitu, hata yeye mwisho aliishia kushusha pumzi tu, na nilimuomba kwa wakati huo asijaribu kunishauri lolote. Baada ya siku tatu nilianza kwenda kazini hivyo hivyo. Nilijaribu kufanya kazi na mwisho wa siku bosi wetu alivyoona sipo katika hali ya kawaida alinipa mapumziko ya mwezi mzima, huku akiendelea kunilipa posho bila shida yoyote. Na kwa upande mwingine nami siku tatu hizo sikujaribu hata kumpigia mke wangu simu na kumuuliza hali yake, ila siku ya jana yake nilimpigia simu dada wa kazi na kumuuliza hali ya mtoto ikoje. Aliniambia yuko vizuri tu, na hilo hakika lilitosha kuupoza moyo wangu japo kwa dakika kadhaa. Wiki moja imepita nikiwa na pekua pekua begi langu niweze kupanga vitu vizuri angalau vikae katika mpangilio mzuri. Mara nikashika kitu kigumu na nilivyotoa niliona ni simu ndogo. Nilishangaa kwa kuwa sikuwahi kuwa na simu ya aina ile, pia haikuwa ngeni machoni mwangu. Nilichukua na kuiwasha nione ni ya nani, ndipo nilipokumbuka kumbe ile simu ni ile ambayo niliwahi kumwona nayo mke wangu kipindi kile ambacho alidai simu yake ilikuwa mbovu, ila hata mazingira yenyewe ya simu pia sikuwa na uhakika nayo kama alipata kihalali au la. Katika kupekua pekua sikuweza kukuta message zozote kwa upande wa message zilizoingia wala zilizotumwa, ila katika ukumbi wa kuhifadhia message niliweza kuiona message ambayo ilikuwa imeandikwa na ilianza na jina langu. Nilikaa kitako na kuipitia. Kiufupi ilikuwa ni message iliyoandikwa na mke wangu na ilikuwa ikielezea sababu hasa ambayo ilimfanya yeye achepuke katika ndoa yetu. Ilisomeka hivi: Mateso mume wangu, najua nimekuumiza vya kutosha kiasi kwamba hukustahili kabisa kunisamea. Adhabu ulionipa ni ndogo isiyoendana na niliyoyafanya. Ila mie sikupenda kuchepuka mume wangu, ila rafiki yangu Margaret aliniponza na kunishawishi kutafuta mwanaume mwingine wa nje ili niweze kukidhi haja zangu ambazo niliwahi kumwambia kuwa wakati mwingine nilikuwa siridhiki na penzi lako, namna ambayo ulikuwa ukinishughulikia. Yeye ndo aliniambia kuwa huenda wewe mume wangu una kibamia na ndio maana siridhiki, hivyo akanitafutia mwanaume ambaye ni rafiki yake, yeye ataweza kunitosheleza na kunifurahisha. Lakini ajabu ni kwamba nilivyojaribu kukutana naye kimwili bado sikuweza kufika kileleni na hata sikuona tofauti yake na wewe mume wangu. Baada ya kumueleza Mage kuwa hakuna tofauti, aliniambia kuwa nisiwe mshamba katika mapenzi, hata mwanamke anafika kileleni, hivyo ni lazima nifike huko na kamwe siwezi kufika kama nitapata mwanaume mwenye kibamia. Hivyo aliamua kuniunganisha na wanaume wengine ambao nilishirikiana nao. Lakini huwezi amini kitu kikubwa ambacho niliambulia kwa wanaume wengine ni kunitumia tu walivyotaka. Na pia kuna mmoja alinipa mimba mara mbili, na ukweli nilitoa mimba zote ili kulinda ndoa yangu. Lakini kubwa zaidi ni hili taji la usaliti na dhambi lililovikwa la kuambukizwa ugonjwa huu wa ukimwi. Mume wangu, naomba unisamee.
Na unisamehe zaidi ya 7 mara 70, na kili makosa yangu, na sina wa kumlaumu zaidi ya akili yangu na viungo vyangu ambavyo vilishirikiana kufanya hivyo mume wangu. Nakuhitaji na bado nitakuhitaji leo na daima milele. Na kutakia kila la heri, na taji hili ni hukumu yangu tosha kutoka kwa Mungu. Nakupenda sana. Baada ya kusoma ujumbe ule nilijikuta nalia kwa nguvu na maumivu ya siku zote hizo toka mambo yalipoanza kubadilika. Kilichokuwa kiniumiza zaidi ni kumfanya mwanangu akalelewa na mzazi mmoja, maana sikuwa na mawazo ya kurejea tena nyumbani na kuishi na mke wangu kama mke na mume. Ni bora tukabaki jina tu. Lakini pia kitu ambacho mke wangu alichukulia kama sababu wala haikuwa na ukweli ndani yake. Mbona nilimfikisha kabisa na niliweza kuthibitisha hilo? Au alitaka nifanyaje? Na mbona hakuwahi kuniambia kabla? Na mimi ningetafuta mbinu mbalimbali hata kupitia machapisho ya Kamastra ili niweze kumtosheleza mke wangu. Haya yote ameyafanya na mwisho wa siku safari yake imeishia ukingoni. Mimi nafanyaje? Ama ungekuwa wewe Modo ungefanyaje? Da, mimi nahisi ningemtimua kabisa, ni sio siri. Alijibu Modo ambaye wakati wote huo alikuwa kimya akimsikiliza Mateso. Sasa mara baada ya hapo mie sikumjibu wala kumwambia chochote kile, na ile simu yenye ujumbe niliweka kabatini ambako nilikuwa nikipanga nguo. Tokea hapo nilianza mazoezi ya kumsahau mke wangu kama mke, japo nilitambua uwepo wake na hasa kutokana na yule mtoto ambaye bado anaishi kwake hadi sasa. Miezi miwili ilipita nijaribu kumtafuta mke wangu kwenye simu ili nijue ni vipi alikuwa akiendelea na hali, ila sikumpata hewani. Nilipojaribu kupiga simu kwa dada wa kazi aliniambia kuwa wiki moja nyuma mke wangu kasafiri pamoja na mtoto kuelekea Kigoma. Nilipomuuliza kuhusu namba ambayo anaitumia kuwasiliana naye, aliniambia hata yeye hakuwa akimpata na ana siku 3 hajawasiliana naye. Hivi leo kutwa nipo ndani na huwezi kuamini nimesoma tena ile message yake, na ndio hiyo iliyoniongezea hali hii ambayo wewe umenikuta nayo. Kwa ujumla hayo ndio mambo ambayo yamenitokea miaka yote hiyo, na hapa bado sijui ni jinsi gani nitapata utulivu. Ila swala la kumrudia tena mke wangu hapana, si kwa sababu labda Ila swala la kumrudia tena mke wangu hapana, si kwa sasa, labda Bwana ashuke kutoka mbinguni. Aisee, pole sana mshikaji wangu. Sema nini ujue mwanangu? Wewe ni mwanaume na mwanaume ali bali anapambana hadi tone lake la mwisho la damu. Pia usisahau kumwomba Mungu, maana yeye ndo Alfa na Omega. Waswahili tunasema mwanzo mwisho. Baada ya mazungumzo hayo ya muda mrefu sana, Modo muuza mitumba aliaga huku akimwacha Mateso akiwa pale pale akijinamia. Baada ya muda kidogo alizama ndani na alijitupa kitandani na kuanza kulia kimya kimya huku akisali kwa Mungu na kumuomba amwepushe na maumivu yale na machungu yale, kama ambavyo aliweza kumtetea na kumponya na maambukizi ya ukimwi. Mwisho. Maneno ya mtunzi wetu Bido Makwinya baada ya kumaliza anasema, namshukuru Mungu kwa neema yake na kunifanikisha kufanya haya yote bila kuisahau familia yangu kiujumla. Na washukuru Simulizi Mix Entertainment, Mansai Morito, Hifadhi Karim, Zainabu Tari na wengine wote pamoja na mashabiki wote na wapenda. Hayo yalikuwa ni maneno ya Bido Makwinya, nami naweza kuwa na neno moja la kusema kwa Bido Makwinya kwamba asante sana kwa kuweza kuwa mwalimu wa jamii kupitia simulizi hii iitwayo Taji la Mke Wangu. Kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho, lazima utakuwa umepata kitu cha kujifunza kupitia simulizi hii. Lakini mimi DirectorOen na watu wangu wa nguvu ambao napenda kuwashukuru ambao mmekuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Shukrani zangu ziweze kumwendea Amina Mrope ambaye amecomment katika sehemu ya kwanza, Alex Rugei, Nancy Keshi, Thwaiba Abdara, asanteni sana. Rahma Mwalimu, asante. Aisha, Winifrida Philemon, Rashima Starehe, 33 Sisi Sisirea, Zurea Majuto, Mashallah Oman, Zainabu TZ, Hadija Misoro, asanteni sana. Brother Scorpion, asante sana popote ulipo. Fatma Auvma, Victor John, hao ni ambao waliweza kucomment katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii kuonyesha kwamba wamekuwa pamoja nami toka mwanzo. Lakini katika sehemu ya 8 Amina Mrope umeweza kucomment kuonyesha kwamba tangu sehemu ya kwanza ulivyoacha comment yako, lakini umekuja kuacha sehemu ya 8. Thwaiba Abdalla, Umu Aisha, Stella Paul unasema asante director, asanteni sana kwa comment zenu nyingi nyingi sana. Sakina Rashidi, Asante. Kunzinza Halima ukisema tu hi, asante sana kwa komenti zako nyingi zinaonekana. Asia I love you Tifa ukiwa umeandika jina hivyo. Pili Hashim, asante sana. Fatma Kombo 33 katika sehemu ya 8 mmecomment, mashallah Oman, Sisi Sisilia, na wewe mwingine una jina la Kiarabu. Asanteni sana wadau wetu wa nguvu ambao mnatupa support yenu kubwa. Hakika comment zenu zina nguvu sana sana sana. Mama Brian katika sehemu ya 9 unasema kwa hekima na busara alizojaliwa Mateso, bora tu na yeye tumpe taji. Kwa kazi nzuri kutoka kwa mwandishi na msimuliaji, na nyie chukueni taji. Asante sana, asante sana Mama Brian. Sakna Rashidi katika sehemu ya 9 comment tena, mashallah Oman, jina la Kiarabu. Pili Hashim, Rahma Mwalimu, kuonyesha kwamba mmekuwa pamoja nami mwanzo mpaka sehemu hii. Umaisha, asante. Stella Po katika sehemu ya 9 umecomment. Fatma Kombo, Mark Alkind, asanteni sana. Mama Brian, asante sana sana sana. Sisi Siria, nawashukuru sana wadau wetu wa nguvu kwa comment toka sehemu ya kwanza na 8, 9 na zote hapo katikati mmekuwa mkicomment, lakini nimesoma tu majina yenu kuonyesha kwamba mmekuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii iliyofika. Nawashukuru sana sana sana, msiache kuendelea comment kwa simulizi hii na zote zote ambazo zilikuwa zinaandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Kama kawaida, usikose ndani ya Kosa la Nani, tutaendelea kwa pamoja. Ni simulizi moja nzuri iliyojaa mafunzo mengi sana sana. Mimi nitaendelea kujulisha kile ambacho kiliandikwa na mtunzi wetu ndani ya simulizi ya Kosa la Nani. Mimi nawe tena katika simulizi mpya, kwa sababu mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Usikose kuungana nami katika simulizi mpya itakayokuwa inakuja. Inaitwaje? Endelea kuwa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix kuweza kujua, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Ni Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaaji wa simulizi nzuri sana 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 nyingi mno. Ukitaka kuzipata, ingia YouTube channel ya Simulizi Mix, chagua simulizi unayotaka, utaweza kuburudika mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hiyo ndio kazi wanayokuwa wanaifanya. 0712505163 unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix Entertainment ukiwa na shida yoyote ile kuhusiana na sisi. Asante. Mimi nawe tena katika simulizi nyingine zijazo. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Asante.